Mtazamaji, wanasema atanguliaye mtoni hunywa maji maenge. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umewadia wakati wa taarifa za upeo wa TV47. Karibu nikujuze yanayojiri ikiwa ni tarehe 14 mwezi ni wa Aprili mwaka ni wa 2020, siku ambayo idadi ya visa vya korona vinazidi kwenda juu, vinane zaidi vikiripotiwa, huku idadi kamili ikifikia 216. Karibu ni kutaarifu yanayojiri, lakini kwanza tupate vidokezo.
Na katika vidokezo, visa vinane zaidi vya korona vyaripotiwa nchini, idadi ya walioambukizwa sasa ikifikia 216, huku kaunti zikiripoti ongezeko la visa hivyo. Bunge la rejelea vikao vyake rasmi, bajeti ya ziada ikipewa kipaumbele. Na kwingineko, wanaume wawili wanauguza majeraha ya moto mjini Eldoret baada ya mtungi wa gesi kulipuka na kusababisha hasara.
Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za upeo wa TV47. Langu jina ni Andrine Kilemi na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Kwa mwezi mmoja uliopita, Wakenya watano kutoka mataifa ya kigeni wameaga dunia kufuatia maradhi mbalimbali, huku wengine wakikisiwa kuaga dunia kufuatia virusi vya korona. Kulingana na katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Macharia Kamau, Wakenya wawili walioko katika vyumba vya wagonjwa mahututi katika taifa la Uswidi na Ujerumani wanapata nafuu. Vilevile, kufuatia visa vya dhulma kwa Wakenya nchini Uchina, Kamau amesema kuwa serikali ipo katika mazungumzo ili kuhakikisha usalama wa Wakenya. Tazama.
Janga la korona linazidi kugusa pembe zote za dunia. Mwezi wa Disemba mwaka 2019, taifa la Uchina lilikuwa la kwanza kuandikisha visa hivyo. Janga hili likizidi kuwa donda sugu, siku za hivi karibuni visa mbalimbali vimeripotiwa vya dhuluma kwa Wakenya wanaoishi katika taifa la Uchina. Ila kupitia ripoti yake, Macharia Kamau ambaye ni katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni anasema kuwa mazungumzo yameanzishwa ili kuhakikisha kuwa usalama wa Kenya upo thabiti.
We have engaged them. We have engaged them bilaterally, yani Kenya and China. We have engaged them regionally, Kenya, Uganda, Tanzania, the ambassadors working together in China, saying this is unacceptable, this must be resolved. And we have engaged them continentally, as a continent, through the AU. Africa will not tolerate discrimination of Africans.
Kwa mwezi mmoja sasa uliopita, Wakenya watano wanaoishi katika mataifa ya kigeni wameaga dunia kufuatia maradhi mbalimbali, huku wengine wakikisiwa kuaga dunia kutokana na virusi vya korona.
So far, we have on record about 5 Kenyans who have succumbed not necessarily to COVID-19, but who have died in the last month and who have underlying causes that could have made them susceptible to COVID-19 conditions. As you can well imagine, getting information has not been easy, but we do have that list, and we shall be able to share with you that information later to give you a sense of who those are who have passed on.
Taifa la Marekani likiongozwa kwa zaidi ya visa nusu milioni na zaidi ya vifo 20,000. Katibu mkuu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Kamau Macharia amedokeza kuwa hakuna Mkenya ambaye amefariki nchini Marekani na kusema kuwa janga hili litaendelea kwa miezi kadhaa ijayo.
The situation in Canada is not as bad as the United States, and we have had no case of any Kenyan who has passed on, and therefore we remain grateful that that situation, even though challenging, even though everybody is on lockdown, even though everybody has to stay home, that they remain safe. And we continue to work very closely with our mission there to make sure that we observe in that situation carefully. But let's be Clear that this situation globally will remain with us for anywhere between 3 to 6 months.
Kukiwa na Wakenya walioko katika vyumba vya wagonjwa mahututi katika mataifa ya Ujerumani na Uswidi, Macharia Kamau amesema kuwa wanaendelea kupata nafuu.
Kenyan in Sweden is in the ICU and is making good progress, as well as the one in Germany, who is actually from Sweden, from Italy, and was evacuated to Germany, a Kenyan, and is making good progress.
Kufikia sasa humu nchini Kenya, idadi ya visa vya maambukizi vilivyoripotiwa ni zaidi ya 200. Nikiripotia TV47 kutoka Nairobi, mimi ni Tony Mwirigi.
Naam, asante sana Tony Mwirigi. Kwingineko ni kwamba wanaharakati wa kisiasa katika kaunti ya Bungoma walisaidiwa na mbio zao dhidi ya vijana wenye hamasa wanaoaminika kuwa wafuasi wa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati walipokuwa wakizungumza wanahabari kuhusiana na sakata ya ununuzi wa mitungi ya kunawa mkono inayokisiwa kununuliwa kwa shilingi 10,000 na kila mtungi. Mike Kagwongo anatuarifu zaidi.
Siku chache tu baada ya gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati kujitokeza wazi na kupinga madai ya serikali yake kununua mitungi 600 ya maji kwa shilingi 10,000 kwa kila mtungi, akisema mitungi hiyo ilitolewa kama msaada na wahisani katika kaunti hii. Wanaharakati wa siasa wa Bungoma hii leo waliojitokeza kuzungumza na wanahabari walijipata pabaya baada ya vijana wasiojulikana kuwavamia. Akizungumza hospitalini, mwakilishi wa wadi ya Khalaba Majimbo Okumu amekashifu kitendo hicho na kumtaka gavana Wangamati kujitokeza wazi na kueleza vijana hawa walitoa wapi idhini ya kuvamia wanaharakati hawa. Anasema ana imani kitendo hicho kimeidhinishwa na viongozi wa karibu wa gavana Wangamati na kuwataka polisi kufanya uchunguzi wa kina, ukiwemo kupiga kurunzi mawasiliano yao ya rununu.
Katika katiba inasema ya kwamba kila mtu ako na uhuru wa maoni, na kama hao wanaharakati walikuwa na maoni kando na yale maoni mheshimiwa gavana ako nayo na watu yake, ni vibaya sana mheshimiwa gavana kutuma watu, kwa sababu inasemekana yeye ofisi yake ndiye ametuma, na kama yeye hajatuma watu ajitokeze kiwaziwazi na aelezee wakazi wa kaunti ya Bungoma hawa watu walipata idhini wapi. Na kwa polisi, tunataka polisi wafanye uchunguzi wa kina, watuelezee ni kina nani hawa, kwa sababu kuna wandani wa karibu wa gavana, waangalie mawasiliano katika simu zao za rununu, waone kama kuna mawasiliano wamekuwa wakipigia watu na wakielezea labda wafanye kitendo cha uhaini kama huu.
Wanaharakati Nyukuri Baraza na Edwin Simiyu wanasema wameripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Bungoma huku wakipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma.
Saizi niko katika police station, nimeokolewa na polisi nikiwa ninafuatwa na goons ambao walikuwa wametumwa na gavana Wangamati kunipiga. Sasa nimekuja nimeandikisha habari yangu kwa polisi kwamba nimepigwa, na hii inatokana kwa mambo ambayo inahusika na mambo ya kufuja pesa ya hospitali ambao walichukua wakasema wamekopa bila kuwa na idhini ya sheria. Kulingana na sheria yetu hasa ya Public Finance Management Act, section 154 does not allow interdepartmental borrowing.
So mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Gavana ya kwamba sisi kazi yetu ni oversight, hata unipige bora usiniue. Nikiwa hai nitaku oversight every time, nitaku oversight vile napenda. Mimi huwa situkanani, I always articulate issues vile ziko. And that is why I have a following even right inside your office.
Wanaharakati hawa wanadai kuwa mkurugenzi wa mipango maalum kaunti ya Bungoma Carol Buyela alifanikisha ununuzi wa mitungi 600 ya lita 20 kwa kukiuka sheria. Kwa mujibu wa Nyukuri Baraza, hii siyo mara ya kwanza vijana kulipwa ili kuwanyanyasa wanaharakati wanaojaribu kuikosoa serikali ya Bungoma. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kagwongo.
Naam, mtazamaji, kutoka kaunti ya Bungoma tuelekee Uasin Gishu ambapo wanaume wawili wanauguza majeraha mabaya ya moto katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret baada ya mtungi wa gesi kulipuka na kusababisha moto mkubwa mtaa wa maili 4 mjini humo. Calvin Chitwa na habari zaidi.
Kisa hicho kinajiri pale mtu mmoja alipojaribu kufungua mtungi huo wa gesi kabla ya kulipuka na kugonga taa ya stima na kusababisha moto huo.
Huyu alikuwa anamsaidia kufungua gas, alafu hiyo gas sijui alikuwa anabadilisha hiyo kitu ingine ya juu hiyo. Sasa vile alibadilisha na stima ilikuwa on, hawakuwa wamewasha stima. Sasa hiyo kitu, hiyo gas ili affect na stima na gas ikalipuka.
Walitumia mbinu ya kuifungua kutoa ka plastiki kale kalikuwa juu ili ndio wafunge ile bana, lakini kulingana na vile walifungua ndio waisukume ile hewa ni kama ilitoka ndio ikaenda kupatana na stima.
Moto ulisambaa kwa kasi na kusababisha hasara kubwa.
Kang'ang'ana kufungua mlango, nikatoka nje nikapata mzangu anaungulia nje.
Hata hivyo, wenyeji wa mtaa huo wamewashukuru maafisa wa polisi kwa kufika upesi eneo la mkasa na kuwasaidia kuwapeleka majeruhi hospitalini.
OCS aliact immediately, wakakuja, walikuwa askari wawili na driver, wakakuja wakaona hapa kwa scene, wagonjwa wakapelekwa kwa gari. Sio that they are out of danger but they are doing well. Hivyo ndiye ameniambia.
Wamelaumu baadhi ya kampuni za kuuza mitungi ya gesi kwa kukosa kutoa hamasa kwa wananchi kuhusu mbinu salama za kutumia mitungi hiyo na kutofautisha iliyo na hitilafu.
The manufacturing companies wale ambao wanatoa hii mitungi ya gasi, naomba pia na watoe uhamasisho kwa raia because ni kama unauza sumu na waambie raia hii ni sumu, kwa sababu hizi mitungi ni hatari na kila kampuni inatoa mitungi yake na standards tofauti. Ningependa pia wakuwe na kitengo cha kuhamasisha raia jinsi ya kutumia hii mitungi na jinsi ya kukabiliana na hatari kunapotokea wakati wote kutoka kwa hii mitungi ya gasi.
Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, mtazamaji, idadi ya korona inapoendelea kupanda katika mataifa ya Afrika na wananchi kukumbwa na hali ngumu ya maisha na vilevile kushindwa kujikimu, wajane na walemavu mjini Narok wamepokea msaada wa vyakula kukidhi mahitaji ya lishe kipindi hiki kigumu kutoka kwa kundi la Narok Peace Association. Kundi hilo aidha limewataka wanasiasa kujitokeza na kuwasaidia wananchi waliowateua haswa kipindi hiki kigumu.
Makali ya korona yanapoendelea kuwa donda sugu ulimwenguni, muungano wa Narok Peace uliwapa wajane, mayatima na watu walio na ulemavu chakula cha msaada kujikimu msimu huu mgumu nchini. Makundi hayo ambayo yameathirika kipindi hiki cha janga yalipokezwa vyakula na mavazi katika uwanja wa Narok.
Tumewapea masabuni. Jambo lingine ambayo tumefanya, tumewapea chakula kama unga ya ugali, tumewapea pia mafuta ya kupika.
Kulingana na balozi wa Narok Peace Association Joshua Kaputa, msaada huu umefanikishwa na jamii ya wanabiashara ambao wanahakikisha makundi haya yaliyo na mahitaji hayakosi msaada huo serikali inapojizatiti kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Kila ambacho tunasema for now, sisi kama Narok County Peace Association tunapeana kila ambayo tuko nayo, na bado sisi hatujapata wala ambayo tunaweza sema tunaweza kupatana na wao fully. Hatujapata partners kabisa wala ambayo tunaweza sema wanaweza tupea tufanye kazi zaidi, na tungeomba Mungu aweze kuwafungua wale ambao wako nje macho, waweze kuona vikundi kama hizi ambaye tunajaribu kujitolea tuweze kuwasaidia wengi.
Mwenyekiti wa muungano huo Grace Saningo alidokeza kuwa iwapo baadhi ya makundi hayatapata chakula, huenda visa vya uhalifu vikaongezeka.
Tunaomba wewe ambaye uko hapo nje na unajua uko na uwezo wa kusaidia mtu during this time ya coronavirus, tunaomba tusaidiane, kwa sababu tukiachilia the society iendelee kwa hiyo state, kuna watu ambao wanafanya mabiashara saa hii zimekuwa closed down, zimekuwa shut up. There is a problem. Watu ambao walikuwa na earn right now they are not earning. Na tunaomba pia viongozi wetu, saa hii ndio tuna nchi hii inawahitaji sana.
Kwa sasa uchumi ukiendelea kudorora, Joyce Kisio, mama wa watoto 7, anasema ni wakati viongozi wanapaswa kujitokeza na kuwafaa wasiojiweza katika jamii.
Na nina furaha sana siku ya leo. Tumekuja kupokea msaada ambayo tuliitiwa na Kabuta na tunafurahi sana. Na tunaambia Mungu abariki yeye. Kama viongozi watatokeza kama huyu Kabuta, waje watusaidie. Juu tulikuwa na biashara ikaharibika, tukafunga, tukaenda kukaa manyumbani. Sasa watoto walikuwa wanakosa kitu ya kula, lakini leo nashukuru Mungu juu tuko na chakula kidogo, wataweza kula hata wiki moja.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.
Naam, mtazamaji, 14 dakika zimekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, ishara kwamba upeo wa TV47 utakuwa unachukua mapumziko mafupi. Naona kwenye mitandao Emmanuel Kisacha anasema watching from Mukuyu. Vile vile tunaye Zakaria Omari anatazama. Fraska Hage anasema watching from Wajir County, asante sana. Daniel Gishuki kutoka Githurai 44. Vile vile tunaye Mickey Mims, Asmin Salim, Munyiri Waya ambaye anatoa maoni yake kuhusiana na taarifa ambayo tulipeperusha hapo awali akisema mali ya umma isitumiwe kama nyao, mtungi unaweza ukanunuliwa 10,000? Ndilo swali ambalo anauliza. Mwisho kabisa tunaye Wambua Onesmus, Alois Maginga na Hannington Edagwa. Mtazamaji, kumbuka unaweza kuzidi kusema nasi. Facebook ni TV47 Kenya, Twitter @TV47KE na kwenye 22047. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tangu mwishoni mwa mwaka jana, homa ya virusi vya korona yaani COVID-19 imeibuka kuwa tisho kubwa la kiafya. Maambukizi ya homa hii yameenea ulimwenguni kote, wala hakuna aliye salama. Serikali kupitia idara ya afya imeweka mikakati, miongoni mwao ikiwa uchunguzi wa homa ya korona miongoni mwa wasafiri katika mipaka yake yote kote nchini.
I'm very happy about the screenings that are going on in Tanzania and Kenya. I think it's very proactive that you're thinking about stopping it at the border so that it does not spread.
Inatisha kufikiri kukohoa tu kidogo kwa mazingira haya unaweza sababisha mlipuko wa homa hii usio na kifani. Ili kuzuia haya, serikali imeweka mikakati tosha kuhakikisha usalama wa Wakenya wote.
The facility has all the equipments you need from handling a basic patient up to ICU setting.
Hata hivyo, wewe pia unalo jukumu katika kusaidia kuzuia kuenea kwa maambukizi.
Citizen responsibility is the key to the success of this initiative and these measures. Let's all do what we have to do individually. And this is how we are going to defeat this disease.
It's just our general hygiene, okay? And that now means at workplaces, we should ensure that our work surfaces are clean.
Always ensure that nimefanya proper sanitation ya mikono. Every time na board matatu, lazima ni sanitize mikono.
Sisi kama taifa tumepata kukumbana na changamoto nyingi na kali maishani, na kila wakati tumeibuka washindi. Hii homa ya COVID-19, hata kama inatisha, si tofauti nazo. Komesha korona. Zingatia maagizo kutoka Wizara ya Afya. Nawa mikono jinsi inavyostahili.
Mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa hizi. Iwapo unajiunga nasi sasa hivi, mie ni mwanahabari wako Andrine Kilemi na anayetusaidia kwa lugha ya ishara ni Anna Wairimu. Kutokana na ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya, imebainika kuwa virusi vya korona vimesambaa zaidi kwenye kaunti. Akitoa ripoti hiyo, katibu mkuu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amedokeza kuwa visa 8 zaidi vimeongezeka, idadi sasa ikifikia 216. Joash Onsare anatuarifu zaidi.
Katika taarifa ya kila siku kutoka kwa Wizara ya Afya kuhusu virusi vya korona, imebainika kwamba maambukizi katika kaunti yanaendelea kuongezeka kila kuchao.
Despite the measures we have put in place, we are already witnessing a phenomenon where the virus is increasingly moving to counties. I think in the last few days you've seen the numbers in the different counties are on the rise. The virus is now domiciled across the length and breadth of our republic, from down south in Kilifi to Mandera in the north, from the west in Vihiga to Kitui in the east.
Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi akitoa ripoti hiyo amedokeza kuwa chini ya saa 24 baada ya watu 694 kupimwa virusi hivyo, watu 8 wamepatikana kuwa na virusi hivyo na kufikisha watu 216 walioambukizwa virusi vya korona.
In the last 24 hours, fellow Kenyans, we have tested 694 samples. Out of these samples, 8 have tested positive for coronavirus disease, bringing the total number of confirmed cases in the country to 216. 5 are Kenyans and the other 3 are of different nationalities, foreign nationalities. 6 have a history of travel from Dubai, the UK, Pakistan, Zambia, and Comoros. The spread of the new cases with regards to their counties of residence is as follows. Nairobi, 6, Siaya, 1, Nakuru, 1.
Shughuli ya zoezi la kupimwa idadi kubwa ya Wakenya itaanza kutekelezwa huku sehemu mbalimbali zikilengwa haswa zilizo kwenye hatari ya maambukizi ya virusi hivyo.
We must work even more closely with our county government to tighten our control measures, to harmonize our responses, and mobilize our people to take an active role in this fight. In this regard, we are rolling out mass testing exercise, taking into consideration the risk profiles of clusters. And as an example, fellow Kenyans, in Nairobi, for instance, we shall prioritize the quarantine centers, hotels, isolation facilities, and hospitals.
Idadi kubwa ya watu ambao wameambukizwa virusi hivi vya korona imebainika ni walio na umri wa makamu ambao wana nafasi kubwa katika ujenzi wa taifa.
Patients who fall within the age group of 0 to 14. We have 15 to 19 falling to 58%, 58 in terms of count. And we have about 64% of our cases falling between the age group of 30 to 59, again affecting the productive members of this society.
Kwa upande mwingine, katibu wa kudumu katika Wizara ya Afya Susan Mochache amezindua zoezi la kupima wahudumu wa afya katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ili kuhakikisha wanafahamu hali yao hata kabla ya kuwahudumia wagonjwa.
Na hata mimi ni muuguzi namba 1, nimeweza kupimwa leo kwa hivi virusi vya korona, na ni muhimu sana kuhakikisha kwamba mara kwa mara tunajaribu kupima hawa wauguzi ambao ndio wako kwa frontline ya kutukinga na kututibu watu wakiwa na ugonjwa wa corona.
Aidha, Mochache amedokeza kuwa zoezi hilo litaendelea katika hospitali za jiji na zile za kaunti ili kuhakikisha wahudumu wa afya wamelindwa katika harakati ya kukabiliana na maambukizi ya korona, haswa wakati huu taifa la Kenya linatumia vifaa bora zaidi vya kupima sampuli kutoka kwa washukiwa wa virusi vya korona.
Program imeanza, wafanyakazi wote katika hospitali hii, wale ambao wako katika Mbagathi Hospital, wale ambao wako katika Kenyatta University Hospital, Na mahospitali zetu za kaunti wameanza kupimwa.
Nikiripotia TV47, jina langu ni Joash Onsare.
Shukran sana Joash Onsare. Kwingineko mtazamaji, ni kwamba mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kwenye kaunti ya Trans Nzoia yanatishia kuelekea mahakamani kuwasilisha kesi dhidi ya serikali ya kaunti hiyo. Hii ni kutokana na dhulma ambazo zinaendeshwa na askari wa mjini humo almaarufu Kanjo. Boniface Barasa ana tathmini zaidi.
Maafisa wa mji almaarufu Kanjo wameripotiwa kutekeleza amri ya kupunguza idadi ya watu mjini Kitale katika mchakato mzima kufanikisha vita dhidi ya janga la korona, ila wameshutumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi. Abraham Simiyu ni mwathiriwa.
Kuna mtu anaitwa Dennis, alafu kuna mwingine anaitwa Edu, mwingine anaitwa Mjukuu na wengine ambao siwajui, nawajua tu kwa sura. Walitoka wakaanza kunipiga wakisema niwapatie pikipiki. Nikamwambia sina pikipiki kwa leo, leo nimejaliwa natembea na gari. Wakasema utatupatia pikipiki cha lazima, na hivyo ndio walianza kunilemea, kunipiga kwa mafimbo. Wakaniambia leo tunakupiga mpaka ukufe, kwa sababu sisi tunataka pikipiki, unatusumbua hii town na pikipiki.
Walimvamia tu yeye na kuanza kumpiga. Sasa walimpiga wakamvutia chini, wakamtoa mpaka nguo. Sasa yeye alikuwa anapiga nduru tu, sababu kulikuwa na watu wengine wamevaa raia, wengine uniform za county.
Simiyu alivamiwa na maafisa hao na kupokezwa kichapo cha mbwa msikitini, kisha kutiwa mbaroni na kuzuiliwa korokoroni kabla ya kuachiliwa kwake kusaka matibabu. Hata hivyo, anasalia na kesi ya kujibu licha ya dhuluma aliyopitia mikononi mwa maafisa hao wa mji. Immaculate Shamala ni mwanaharakati wa haki za kibinadamu.
Let the government of Trans Nzoia take responsibility. Wacha iwajibike, iombe msamaha kwa wananchi kwa kutekeleza haki za kibinadamu. Alafu cha pili, sisi kama civil society tunataka pia kujua ni kina nani hawa ambao walipiga wale watu ambao hawana hatia.
Hali hiyo imeibua hisia mseto miongoni mwa wana Trans Nzoia katika mitandao ya kijamii.
Mi naomba County Commissioner na gavana wetu Patrick Khaemba, tafadhali, saa hizi tunapigana vita juu ya corona, hapana kupiga bodaboda ama kupiga vijana wenzetu, kwa sababu itafika mahali sasa tutakuwa na vifo vingi ya hawa bodaboda kuliko corona yenyewe.
Wakati huo mashirika ya kijamii yamefichua yanapania kuwasilisha kesi mahakamani kuishtaki serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kwa kuruhusu maafisa hao kukiuka haki za kibinadamu katika kutekeleza agizo la kupunguza msongamano wa watu mjini Kitale.
Tunasema hivi, iwapo hakutakuwa msamaha kutoka serikali ya gatuzi, basi sisi tutaenda kotini kushtaki kwa niaba ya wananchi, kushtaki wale askari ambao walikiuka haki za kibinadamu wanapotekeleza kazi yao.
Tuna kesi zaidi ya 19 ambapo tunatarajia hivi karibuni tutaungana pamoja na mawakili, kwa sababu tuko na mawakili ambao tunafanya kazi na wao, tuone kwamba hii kesi zinaweza pelekwa kotini ili kwamba haki iweze kutendeka.
Ni kisa mojawapo kinachoashiria jinsi binadamu wamegeuka wanyama, huku maaskari wa mji wakiendeleza uhayawani mjini Kitale, huku uongozi wa kaunti ukisalia kimya kuhusiana na uhayawani huo. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.
Na mtazamaji, kutoka gatuzi la Trans Nzoia, upeo wa TV47 unachukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka kama kawaida, siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya elimu, na hii leo mtazamaji, tutakuwa tunaangazia swala zima la mafunzo kidijitali, haswa wakati huu ambapo janga la korona limekuwa ni pigo katika taifa letu, ambapo wanafunzi wanalazimika kutumia njia za mtandaoni kufanya mafunzo. Tayari wageni wangu wako tayari kabisa kupitia njia za mtandao. Tunaye mwanasaikolojia Susan Gitau na pamoja na mwalimu Sami Meli. Nitakuwa nazungumza nao baada ya muda usiokuwa mrefu, waweze tu kutueleza maoni yao kuhusiana na swala zima la mafunzo kidijitali. Nawe mtazamaji utapata fursa ya kuweza kutuma maoni yako, tuambie iwapo mafunzo ya mtandaoni ikilinganishwa na mafunzo pale darasani, wakati ambapo mwanafunzi yuko pale, mwalimu yuko pale, tofauti iko wapi, gani bora kuliko nyingine? Tuma maoni yako kwenye 22047. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
The coronavirus is spreading rapidly across the world, and currently there is no cure or vaccine against it. It spreads through tiny droplets when infected people speak, cough, or sneeze. These droplets can land on surfaces to be picked up by hands and are impossible to see with the naked eye. But